Kwa Mama Samia, piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia, eti twampenda, tunamzimia, anamchapa kazi, tena mpenda haki. Mpenda mama, chimbe shimo ajifukie. Mpenda mama, chimbe shimo ajifukie. Nasema sompenda mama, chimbe shimo ajifukie. Mpenda mama, chimbe shimo.
Tuna imani na Samia. Tuna imani na Samia. Samia kweli, kweli. Hey, Samia kweli, kweli. Tuna imani na Chifu Hangaya. Tuna imani na Chifu Hangaya. Samia kweli, kweli. Oh, Samia kweli, kweli.
Amechukua, ameweka,
Vituo vya afya,
amechukua, ameweka,
flyover, ndege mpya,
amechukua, ameweka,
barabara vijijini,
amechukua, ameweka. Shangwe na vigelegele na vigelegele na vigelegele. Shangwe na vigelegele na vigelegele na vigelegele. Tanzania na isonge mbele na isonge mbele na isonge mbele. Tanzania na isonge mbele na isonge mbele na isonge mbele. Shangwe na vigelegele na vigelegele na vigelegele. Shangwe na vigelegele na vigelegele na vigelegele. Tanzania na isonge mbele na isonge mbele na isonge sana. Tanzania na isonge mbele na isonge mbele na isonge mbele. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Suluhu Hassan mama yameremeshwa. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Muona mama, mama eh, mama. Rais wetu jamaa, mama eh, mama. Amiri jeshi mkuu, mama eh, mama. Anapendwa na wengi, mama eh, mama.
Papa mobimba ye, papa mobimba ye, papa mobimba ye, papa mobimba ye. Anyataka trop, akokaka te, alobaka te. Simba ye, yes.
Choisi Matata.
Chuma, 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 chuma. Akokaka te, alingaka trop, alobaka te. Sukuma, yes.
Adolphe Muteba Chilamwina.
Papa Ngazuma, Papa Ngazuma, Ala Papa Ngazuma,
Joseph Kusaka,
Zodwa in Harare.
Banzele Dar es Salaam Ngazuma, Diamond Ngazuma, Kinshasa Ngazuma,
Uncle Shamte,
Kaya Kaya Musa.
Ngazuma.
Kamamvwama.
Usiniguse, usinitachi, tusalimiane kwa miguu. Usiniguse, usinitachi, tusalimiane kwa miguu. Onasema usiniguse, usinitachi, salamu iwe kwa miguu. Usiniguse, usinitachi, tusalimiane kwa miguu. Kwanza kaa mbali,
Kosimba te.
Kwanza kona ogopa,
Pusana mosika.
Tena vaa maski,
2 mètres.
Mikono ya kokosha,
Del Piro Saint James.
Titi Stone Nike.
Idi Santos.
DJ Sweet Lady.
Yes. Naomba tutoe maelezo kidogo Toti. Basi msafara utakapowasili tutasimama wote pamoja na bendera zetu, tutanyanyua juu, tutapunga kama tulivyoelekezana, ili kila mmoja basi aweze kufurahia na kumwona Mama Dr. Samia Suluhu Hassan anawasili katika viwanja hivi vya Meatu. Lazima tufurahie, tushangilie kwa vifijo na vigelegele vingi sana.
Furaha na nyimbo, oh, mpenzi kani ahidi.
Si mkaidi, mara akatua Ikulu kapiga hodi, haja kusumbua. Oh, Samia si mkaidi, mara akatua Ikulu kapiga hodi, kaja na maua, katuletea zawadi, kaja na maua, katuletea zawadi. Samia ala, Samia ala, mazuri katuahidi. Samia ala, Samia ala, mazuri katuahidi. Akitabasamu, oh, cha moto huwa baridi. Samia mtamu, kiongozi maridadi, akitabasamu, oh, cha moto huwa baridi. Samia mtamu, kiongozi maridadi, Wakasirika linalowaudhi yetu kupigiwa makofi kaja fisadi umeifungua nchi na kuleta maendeleo, sekta zote ziko freshi, Samia kiboko yao. Mama una ubinafsi, wewe ndo habari yako, hata wakikasirika imeshakula kwao we. Piga kelele yake kwa Mama Samia. Linalowaudhi mama yetu kupigiwa makofi kaja fisadi wakasirika. Kwetu leo, kwetu Meatu leo, kila wakinuna tunazidi kusonga mbele, kila wakinuna tunazidi kusonga mbele. Hongera Mama Samia, kazi inaendelea. Hongera Mama Samia, kazi inaendelea. Hongera Mama Samia, mama we mwanamke shupavu, unaijenga Tanzania mama kwa bidii na werevu. Hongera Mama Samia, mama we mwanamke shupavu, unaijenga Tanzania mama kwa bidii na werevu. Umetunganisha mama kimataifa mama, tunakupa sifa mama, yajaye anafurahisha mama, na yaliyoachwa na baba wewe waendeleza. Mama umetushika sihaba, kazi mama waiweza. Na yaliyoachwa na baba wewe waendeleza. Mama umetushika sihaba, kazi mama waiweza. Umedume umeuondosha, unachapa kazi mama unatisha. Umedume umeuondosha, unachapa kazi mama unatisha. Mama ameupiga mwingi na mpira ameondoka nao. Mama ameupiga mwingi na mpira ameondoka nao. Anaijenga nchi anawapa heshima taasisi, anatuthamini akina sisi.
Ya asante. Tunaomba mwenye gari namba STN 4523 aende kwenye gari yake pale. STN 4523 aende kwenye gari yake. Mwenye gari STN 4523 aende kwenye gari yake pale.
Wanawake hoye, Watanzania hoye, Mama Samia hoye, Mama Samia hoye. Hawana maneno ya kutwambia, gogo tutalichanja.
Tanzania tutaijenga. Hawana maneno ya kutumia. Mama Samia tunakupenda. Wacha waseme, wavimbe wapasuke. Chapa kazi mama, usiogope. Wacha waseme, wavimbe wapasuke. Chapa kazi mama, usiogope. Aliyekuja akapewa, aliyepewa kapewa, hapo konyeki wewe umejaliwa. Wacha mama kuijenga Tanzania, mama kwa hekima na usawa, mama tunakuunga mkono.
Ya asante Simiyu oye! Meatu safi! Mama Samia oye! Basi atakapofika tutanyanyua bendera zetu na Toto atatuongoza kwa wimbo wa kumpokea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kila mmoja atasimama atakapofika ili tuweze kumpokea kwa vifijo na vigelegele vingi sana. Wakati huo basi, Toti, naomba tuendelee kwa burudani.
Furaha na nyimbo, oh, mpenzi kani ahidi, pendo la urembo, kito chake
Naomba tusimame tumpokee Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Toti Band, twende sasa kazini.
pendo la urembo.
Inua bendera. Inua bendera. Tunampokea mama. Watanzania, Watanzania. Twende pamoja wilaya zote.
Tunatiki. Tunatiki.
Mikoa yote.
Tunatiki. Oktoba tunatiki.
Unguja na Pemba.
Tunatiki. Oktoba tunatiki.
Twende sasa.
Tunatiki, tunatiki, tunatiki. Tunatiki. Oktoba tunatiki.
Twende tena.
Tunatiki, tunatiki, tunatiki.
Weka tiki.
Tunatiki. Oktoba tunatiki.
Ni yeye.
Ni yeye.
Mwenyekiti wa chama.
Ni yeye.
Dr. Samia Suluhu.
Ni yeye.
Mwanamke wa kwanza.
Ni yeye.
Kuwa rais.
Ni yeye.
Wa Jamhuri.
Ni yeye.
Ya Muungano.
Ni yeye.
Wa Tanzania.
Ni yeye.
Ni yeye kweli?
Ni yeye.
Umemuona?
Ni yeye.
Tamba iye, tamba iye, tamba la chifuangaya.
Tamba, tamba, Na Chifu Hangaya.
Naam, naomba tupige makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Dr. Samia. Samia oye!
Chifu Hangaya.
Wana Meatu, tumpokee Mheshimiwa Rais kwa vifijo, nderemo, vigelegele, makofi mengi.
Watanzania, Watanzania, twende pamoja, wilaya zote,
Tunatiki. Tunatiki.
mikoa yote,
Tunatiki. Oktoba tunatiki.
Unguja na Pemba,
Tunatiki. Oktoba tunatiki.
twende na Samia,
Tunatiki. Oktoba tunatiki.
twende tena,
Tunatiki, tunatiki, tunatiki.
twende tena,
Tunatiki, tunatiki, tunatiki.
Samia oye!
Tunatiki. Oktoba tunatiki.
Oktoba,
Tunatiki.
Oktoba.
Tunatiki.
Asanteni sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wote, wana Meatu, naomba tujiandae kwa wimbo wa taifa na Afrika Mashariki. Toti Band, tunaomba mtuongoze.
Afrika, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Mungu ni ngao zetu, Afrika na watu wake. Ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake. Ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania. Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Uzalendo pia mshikamano iwe msingi wa umoja wetu, na tulinde uhuru na amani, mila zetu na desturi zetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu.
Makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye! Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi, naomba tuketi. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Deogratias Ndejembi, Mbunge, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, unayemwakilisha Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Comrade John Mongella, Naibu Katibu Mkuu CCM Bara, Comrade Kenani Laban Kihongosi, Mkuu wa Mkoa wa Simiyu, waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri mlioko, Comrade Shamsa Seif Mohamed, mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Simiyu, Mheshimiwa Mariam Mzuzuri Ditopile, mbunge, makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo, Mheshimiwa Lea Komanya, mbunge mwenyeji wetu wa jimbo la Meatu, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu mlioko, waheshimiwa viongozi mbalimbali mlioko, machifu na wazee wa kimila wa wilaya ya Meatu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, baada ya kufungua kiwanda cha Biosustain Tanzania Limited kilichopo nje kidogo ya mji wa Meatu, mbele yako ni mafuriko makubwa ya wanameatu na vitongoji vyake ambao wamejitokeza kuja kukusalimia, kukusikiliza na baadaye kukutakia kila lililoheri katika majukumu ya ujenzi wa taifa letu. Mkutano huu ni mkubwa. Kwa heshima tunaomba uridhie tuanze mkutano wetu kwa dua na sala fupi kutoka kwa viongozi wetu wa dini. Kwa niaba ya Waislamu wote na BAKWATA, nimwalike Sheikh Juma Kizeba almaarufu JJ, Sheikh wa wilaya ya Meatu, tuongoze kwa dua fupi. Karibu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Ee Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa kutufikisha mahala hapa tukiwa salama. Wewe ndio muumba wa mbingu na ardhi na vyote vilivyomo. Tunakuomba utujalie yote yaliyo mazuri na utuepushe na yote mabaya. Tunakukabidhi mkutano huu, ushushe heri, baraka na fanaka, ili yale tuliyodhamiria yaweze kutimia. Tunakuomba ee Mwenyezi Mungu, uzidishe, udumishe amani, huruma, upendo, mshikamano na umoja katika jamii ya Watanzania. Tunakuomba ee Mwenyezi Mungu, jemedari wetu, kiongozi wetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, umjalie afya njema, umjalie nguvu, umjalie subira na umjalie umri mrefu, aendelee kulitumikia taifa letu, na ile slogan ya kazi na utu isonge mbele ndani ya mitano tena. Amin.
Asante. Kwa niaba ya Wakristo nikualike Padri Emmanuel Gembuya, paroko parokia ya Bukundi, utuongoze kwa sala fupi. Karibu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya kusanyiko hili takatifu. Tunakushukuru kwa zawadi ya kuiumba dunia yetu. Wewe ndiyo uliumba mbingu na dunia.
na ukaweka chini yake watawala wetu waweze kutawala nchi mbalimbali. Tunakushukuru kwa zawadi ya nchi yetu nzuri ya Tanzania, na tunakushukuru kwa kuendelea kuilinda, kuiongoza na kuitunza kwa tunu ya amani, furaha na upendo. Tunakushukuru kwa zawadi ya maisha ya mpendwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunakuomba uendelee kumlinda katika hatari zote za roho na za mwili, umuongoze na kumtunza na kumpa afya njema yeye pamoja na wasaidizi wake wote, ili uendelee kuilinda vyema nchi yetu na kutuongoza katika misingi ya amani, furaha na upendo. Tunakuomba ubariki yote ambayo atafanyika siku hii ya leo na yaliyokwisha kufanyika katika wilaya yetu ya Meatu. Mungu Baba ukae pamoja nasi na Roho Mtakatifu atuongoze na malaika wako watulinde katika hatari zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen. Sasa ni zamu ya Baba Askofu Zakayo Enoch Bugota kutoka kanisa la AICT jimbo la Shinyanga na Simiyu. Karibu Baba Askofu.
Na tuombe. Mwenyezi Mungu, Baba wa miungu, Mungu Mwenyezi, siku hii ya leo twasimama hapa kukushukuru kwa ajili ya matendo yako makuu unayotupa sisi kama nchi hii ya Tanzania. Tunakushukuru sana kwa ajili ya kutupatia viongozi. Asante kwa ajili ya mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kumpa nafasi ya kuongoza taifa hili mpaka wakati huu. Baba, twaomba kwa ajili ya neema juu yake upate kumsaidia anapoendelea na uongozi wa nchi hii. Tunaendelea kuombea amani, tunaendelea kuombea upendo, tunaendelea kuombea mshikamano wa Watanzania ili kwamba tuendelee kuitunza tunu hii ya amani katika nchi hii. Tunakushukuru sana kwa ajili ya rais wetu kutufikia katika mkoa huu wa Simiyu na hasa wilaya yetu ya Meatu. Hili ni tendo la heshima Baba, tunapenda kushukuru sana. Wana Meatu tuko na furaha kubwa kwa ajili ya kutuletea rais wetu, na baba akiwa hapa na ziara katika nchi hii, endelea kumtunza, na tunakushukuru kwa ajili ya wananchi. Utaendelea kutupa moyo huu wa kuendelea kuheshimiana kama wananchi. Asante Bwana Yesu, tunapoendelea tunaomba ubariki hadhara hii na tukio hili muhimu katika wilaya hii. Tuombea katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Amen.
Asante sana. Naomba tuwapigie makofi mengi sana ya kutosha viongozi wetu wa dini. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya dua na sala, sasa ninayo heshima nimkaribishe ndugu Sospeter Mtwale, Naibu Katibu Mkuu, Ofisi ya Rais TAMISEMI, aweze kufanya utambulisho wa viongozi mbalimbali. Karibu Naibu Katibu Mkuu.
Meatu oye! Mheshimiwa Rais, nimepewa kazi ya utambulisho. Naomba nianze kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rais, katika msafara wako tunaye Mheshimiwa Deogratias Ndejembi, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Tunaye Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tunaye Mheshimiwa John Mongella, Naibu Katibu Mkuu CCM Bara. Tunaye Mheshimiwa Kanani Kiongosi, Mkuu wa Mkoa wa Simiyu. Tunaye Dr. Ashatu Kijaji, Waziri wa Mifugo na Uvuvi. Tunaye Mheshimiwa Hussein Bashe, Waziri wa Kilimo. Mheshimiwa Rais, katika msafara wako umeambatana na mawaziri kadhaa na manaibu waziri. Naomba kwa pamoja muamke mpunge mikono. Mheshimiwa Rais, tunaye Shamsa Mohamed, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Simiyu. Mheshimiwa Rais, pia tunaye Mheshimiwa Emmanuel Gungu Mneke. Tunaye pia Bi Priska Kayombo, katibu tawala mkoa wa Simiyu. Mheshimiwa Rais, tunao waheshimiwa wabunge wote wakiongozwa na mbunge mwenyeji Bi Lea Komanya. Naomba wote wasimame. Mheshimiwa Rais, tunao wenye viti na wajumbe wa kamati za kudumu za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, tunao makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu. Mheshimiwa Rais, tunao pia wakuu wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya. Naomba kwa pamoja msimame. Mheshimiwa Rais, tunayo kamati ya usalama ya wilaya. Mheshimiwa Rais, tunao viongozi wa dini. Naomba msimame. Waheshimiwa madiwani. Mheshimiwa Rais, pia tunao wakuu wa taasisi na mashirika. Naomba kwa pamoja msimame. Kwa umuhimu wa pekee, wananchi wote naomba mpunge mkono. Simiyu oye! Meatu oye! Mheshimiwa Rais, kwa kifupi kabisa naomba kuwasilisha.
Asante sana Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa ni wakati wa salamu za mkoa. Kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe Comrade Kenani Laban, kiongozi mkuu wa mkoa wa Simiyu, aweze kutoa salamu za mkoa kwa kifupi sana. Karibu sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Ameimarisha.
Meatu hoye! Meatu hoye! Naomba tunyanyue mikono juu kwa rais wetu mpendwa, punga mikono juu, Dr. Samia oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, nitumie fursa hii kwa niaba ya viongozi wenzangu kukukaribisha katika wilaya ya Meatu ambapo leo umefanya shughuli ya kuzindua kiwanda cha pamba cha Biosustain, lakini muda huu umekuja kuzungumza na wananchi wa Meatu. Mheshimiwa Rais, kwa ufupi sana, wilaya hii ya Meatu ni moja ya wilaya kubwa ambazo zinakuwa kwa kasi katika mkoa wetu wa Simiyu, lakini katika kipindi cha miaka 4 Meatu umeleta fedha nyingi Mheshimiwa Rais za miradi ya maendeleo. Hapa tuna miundombinu ya barabara, tuna vituo vya afya, tuna zahanati, tuna shule za msingi na sekondari, lakini tuna miradi ya maji ambayo inatekelezwa katika wilaya hii Mheshimiwa Rais. Lakini kwa upendeleo mkubwa ulituletea fedha Mheshimiwa Rais zaidi ya bilioni 8 kwa ajili ya ujenzi wa daraja kubwa la Itembe, na wiki iliyopita tumepokea tena fedha bilioni 2 ili ziende kukamilisha daraja lile. Naomba tupige makofi mengi wananchi wa Meatu. Mheshimiwa Rais, sambamba na hilo, Meatu ni wakulima wa pamba na serikali yako ya awamu ya 6 imeendelea kutoa fedha na ruzuku kwa wakulima wetu. Wakulima wa zao la pamba wanapokea mbolea za ruzuku, wanapokea mbegu, wanapokea viatilifu, lakini kupitia Wizara ya Kilimo chini ya waziri wetu Mheshimiwa Hussein Bashe kumekuwa na programu mbalimbali ambazo zinatekelezwa katika wilaya hii na mkoa mzima wa Simiyu kupitia BBT. Tulipokea matrekta kwa ajili ya wakulima wetu, walikuwa wanalima kwa gharama kubwa. Sasa gharama za kulima zimepungua kwa kuweza kutuletea matrekta. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Meatu oye! Mheshimiwa Rais, kwa kumalizia nikushukuru sana kwa kufanya ziara katika mkoa wetu wa Simiyu na wilaya hii ya Meatu. Wana Meatu, wakati nimefanya ziara ya kutembelea kata zao, walikuwa wana hamu ya kukuona. Wana Meatu, mmemwona Mheshimiwa Rais? Wangapi tunamkaribisha Meatu? Punga mkono juu namna hii. Meatu oye! Mheshimiwa Rais, hii ndio Meatu, mkoa wa Simiyu. Wananchi hawa wana imani kubwa na wewe, wana imani na serikali yako, lakini wanashukuru kwa kazi kubwa ambayo unaifanya. Wajibu wetu kama viongozi ni kutekeleza maagizo yote ambayo umetupatia. Itoshe kusema ninakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa fursa hii na Mwenyezi Mungu akubariki. Karibu sana Meatu. Asante.
Naomba tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Simiyu. Simiyu oye! Meatu oye! Asante sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wilaya ya Meatu ina majimbo mawili, jimbo la Meatu na jimbo la Kisesa. Na wana Meatu walifanya gender balance. Mbunge mmoja ni mama na mbunge mwingine ni baba. Kwa hiyo kwenye hili tunawapongeza sana. Kwa niaba ya wanajimbo la Meatu, naomba nichukue nafasi hii nimkaribishe Mheshimiwa Leah Komanya mbunge aweze kusalimia. Karibu sana Mheshimiwa mbunge. Naomba tumpokee kwa makofi mengi na vigelegele.
Meatu oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Natenigwa Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mwadela baba bana bamayo Eminze sea Mlemola. Mheshimiwa Rais, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa zawadi ya uhai tulioupata katika siku hii ya leo, lakini kuwa pamoja na sisi katika wilaya yetu ya Meatu. Mheshimiwa Rais, wananchi wa jimbo la Meatu na wilaya ya Meatu kwa ujumla wanao furaha kubwa kuwatembelea leo, na leo wamekuja kwa raha sana kuja kukulaki wewe kwa kazi kubwa ulioifanya ya kuwaletea maendeleo pamoja na huduma mbalimbali. Toka uingie madarakani, Mheshimiwa Rais, jimbo la Meatu limepokea zaidi ya shilingi bilioni 60 kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali pamoja na huduma. Mheshimiwa Rais, naomba uniruhusu niitaje michache. Kwanza, kwenye sekta ya elimu, ulipoingia madarakani, wananchi wengi walikuwa wanahangaika na kuchangishwa fedha kwa ajili ya kujenga miundombinu ya vyumba vya madarasa ili watoto waweze kuingia darasani, na pia wanafunzi walikuwa waingii mara moja, walikuwa wanaingia kwa selection mbili. Lakini umewezesha kujenga miundombinu mbalimbali, watoto wanaingia mara moja na kumeongezeka udahili wa wanafunzi sekondari pamoja na shule za msingi. Umetujengea vyumba vingi vya madarasa, lakini tumepata sekondari 6, 4 umetupatia fedha wewe mwenyewe, moja imejengwa na mwekezaji wetu Biosustain ambayo leo umemzindulia kiwanda chake cha pamba. Kimoja kimejengwa kwa fedha za WMA. Mheshimiwa Rais, hukuishia hapo, umeongeza udahili wa wanafunzi wa kike kwa kuipandisha hadhi shule ya sekondari Ng'oboko kuwa ya kidato cha 5 na 6, lakini umeongeza miundombinu Nyalanja sekondari ambapo udahili ulikuwa unafanyika kwa wanafunzi 80, sasa tunapokea wanafunzi wa kike 500 kwa mwaka. Lakini Mheshimiwa Rais, haukuishia hapo, umetupandishia hadhi shule ya sekondari Lyusa pamoja na Mwanuzi sekondari ambao ni mpya katika zile 4 uliotuletea. Kwa mapenzi tunatarajia hizi zitakuwa za watoto wa kiume. Umetuletea VETA ambayo itatuwezesha wanafunzi wetu kwenda kupata maarifa na kujiongezea ujuzi, lakini na kupata fursa ambazo ulikuwa unazitoa wewe kupitia ofisi ya Waziri Mkuu ambazo wao walikuwa wanazikosa. Mheshimiwa Rais, ukuishia hapo, katika sekta ya maji tumepokea zaidi ya bilioni 10 kutekeleza miradi ya maji katika jimbo la Meatu. Ulipoingia madarakani, mji wetu wa Mwanuzi na viunga vyake tulikuwa tuna changamoto ya maji. Chanzo chetu lilikuwa bwawa la Mwanyaina ambalo lilikuwa limekauka na kujaza tope. Ulituletea bilioni 3 katika kata ya Mwanuzi ambayo imeongeza maji katika mji huu wa Mwanuzi kwa kuongeza kina Na chanzo katika mto Mwagwila. Lakini miradi mingi pia imetekelezwa katika kata mbalimbali. Tumepokea fedha nyingi, lakini changamoto tuliyokuwa nayo Mheshimiwa Rais, jimbo la Meatu lina asili ya jangwa. Fedha nyingi zilikuwa zinarudi kutokana na vyanzo, ukosefu wa vyanzo vya maji. Lakini Mheshimiwa Rais, katika mkoa wetu wa Simiyu umetupatia shilingi bilioni 440 kutekeleza mradi wa mabadiliko ya tabia nchi. Nikupongeze wewe, toka ulipokuwa makamu wa rais, hii ajenda uliitafuta wewe na mradi huu uliutafuta wewe. Leo ukiwa rais unautekeleza kwa nguvu zote. Na jimbo la Meatu tunategemea kupata mradi huu kufikia Juni 2026. Dr. Samia Hassan oye! Olokoyeka toyeke nanale. Bama ywe monto. Baba balitoke moko himela. Vijana piga shangwe kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, uwepo wa mradi huu utatusaidia kuokoa fedha ambazo zilikuwa zinatumika katika utafiti na kukosa maji. Lakini Mheshimiwa Rais, katika sekta ya afya kazi kubwa imefanyika. Tumepunguza vifo vitokanavyo na uzazi. Tumekuwa tukipata kifo kimoja au hakuna katika robo tatu, na vifo vingi vinatokea katika ngazi ya jamii. Mimi Mheshimiwa Mbunge, kwa kushirikiana na viongozi wenzangu, tunashirikiana kuielimisha jamii ili waweze kutumia huduma za afya ambayo wewe Mheshimiwa Rais umeboresha miundombinu, umeboresha huduma katika zahanati zetu, katika hospitali za wilaya. Lakini wilaya ya Meatu tulipokea milioni 900 katika kujenga jengo la OPD, kwa sababu majengo tunayotumia ni ya hadhi ya kituo cha afya. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa miundombinu ya barabara. Jimbo la Meatu lilikuwa linapokea shilingi milioni 500 kwa mwaka katika mfuko wa TARURA, lakini umetuongezea fedha, tunapokea bilioni 2. Barabara zimefunguliwa vijijini, lakini umetujengea daraja kubwa la Itembe ambalo limegharimu shilingi bilioni 8.4. Daraja hili linaenda kufungua uchumi wa mkoa wa Simiyu na mikoa jirani. Mheshimiwa Rais, ulipokuja 2015 uliahidi daraja katika mto Mwamanongu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Tumepokea bilioni 45 kwa ajili ya upembuzi yakinifu, lakini mradi huu utagharimu shilingi bilioni 7 na milioni 500. Lakini nikushukuru sana katika nyongeza ya bajeti ya mwezi wa pili ya bilioni 945 katika halmashauri zetu umesema utajenga madaraja kwenye maeneo korofi. Kwa furaha kubwa nikuambie ili daraja hili limetangazwa, ndani ya wiki mbili tena itafunguliwa alafu litaanza kujengwa. Nikushukuru wewe mama, hatukudai. Wananchi wa Meatu wana imani na wewe na waliunga azimio la wewe uliopendekezwa kuwa mgombea pekee wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, kutokana na muda ninakushukuru sana, karibu sana katika jimbo la Meatu. Meatu oye! Dr. Samia, Dr. Samia, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante sana, naomba tumshangilie kwa makofi mengi sana na vigelegele. Asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya salamu za wanameatu, sasa ni wakati wa salamu za wanakisesa. Kwa heshima na taadhima, naomba nimwalike Mheshimiwa Luhaga Mpina, mbunge jimbo la Kisesa, aweze kusalimia. Karibu sana.
Waite waje kumwona Samia anavyotekeleza.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, karibu sana Meatu. Tunaukaribisha sana Meatu. Wananchi wa jimbo la Kisesa wako hapa, wananchi wa jimbo la Meatu wako hapa. Mheshimiwa Rais, hotuba yangu itakuwa na vipengele vitatu tu vifupi kwa dakika 5 nilizopewa. Mwanzo nitakuwa na maombi, nitakuwa na changamoto, nitakuwa na pongezi. Mheshimiwa Rais, wananchi wa jimbo la Kisesa kama nilivyosema wako hapa. Naanza na maombi. Moja, Mheshimiwa Rais, umetoka Bariadi kwa barabara ya vumbi kuja Kisesa, kuja Mwandoya, kuja hapa Mwanuzi. Utatoka hapa utaenda Bukundi, utaenda Mkalama, utaenda Iguguno, utaenda Singida kwa barabara ya vumbi. Mheshimiwa Rais, hii barabara ilishafanywa usanifu muda mrefu wa kina na ikakubalika kujengwa na inazo sifa zote, kwa sababu ni barabara ambayo inaunganisha mikoa, mkoa wa Mara, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Simiyu na mkoa wa Singida na mikoa mingine yote. Mheshimiwa Rais, tunaomba leo maliza huu ugonjwa mkubwa wa wanameatu, maliza huu ugonjwa mkubwa wa wanasimiyu. Mheshimiwa Rais, ninaomba kwa niaba ya wanameatu na kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kisesa, naomba ujenzi wa madaraja muhimu matatu. Daraja la Mto Sanga litakalojengwa kati ya kijiji cha Isangijo pamoja na Ifungiro wilaya ya Maswa, daraja la Mto Sanjo litakalojengwa baina ya kijiji cha Mwashata pamoja na Migato litakalounganisha wilaya ya Meatu na Itilima, barabara daraja la mto Semu litakalojengwa kijiji cha Mbugabanya litaunganisha na kijiji cha Mwajidalala. Madaraja haya matatu, Mheshimiwa Rais, ni muhimu sana kwa uchumi wa wananchi hawa, na ndio maana unashuhudia hizo shangwe zinazopigwa. Mheshimiwa Rais, katika maombi ninaomba jimbo la Kisesa sasa katika miundombinu hii ya kijiografia, naomba jimbo la Kisesa lipewe halmashauri ya wilaya kwa ajili ya kusukuma nguvu kubwa ya maendeleo. Mheshimiwa Rais, lakini jambo jingine ni hospitali, kituo cha afya cha Mwandoya. Kwa jiografia hii unavyoiona, naomba kituo kile cha afya kiwe hospitali teule. Mheshimiwa Rais, tunazo changamoto, nitataja chache, zingine tutapambana nazo na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi mtendaji na watendaji wengine wa serikali. Lakini hizi tatu naomba kuzileta kwako, zimekuwa ni changamoto kubwa sana. Changamoto moja ni uvamizi mkubwa sana wa tembo katika wilaya nzima ya Meatu. Mheshimiwa Rais, umejenga kituo Ng'anga cha milioni 125 kwa ajili ya kudhibiti tembo. Mheshimiwa Rais, umejenga kituo cha kudhibiti tembo kijiji cha Marwiro milioni 80. Mheshimiwa Rais, kimeweka kituo pale Mbugabanya kwa ajili ya kudhibiti tembo, lakini kutokana na wingi huu wa tembo, tembo bado wanaua watu, tembo bado wanamaliza mazao ya wananchi yakiwa shambani na majumbani. Tatizo la tembo ni kubwa, ni kubwa kwa wananchi hawa. Ombi kubwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu ulilizia fedha zije na vituo vifunguliwe, tunaomba nguvu kubwa ya fedha kwa ajili ya kutekeleza mikakati tuliyoianzisha baina ya TAWA, halmashauri kwa ajili ya kupambana na hawa wanyamapori. Jambo la pili ni wafugaji wetu ambao walishashinda kesi mahakamani baada ya kuwa baada ya kushtakiana wakashinda kesi mahakamani, lakini mifugo yao hadi leo haijarejeshwa Mheshimiwa Rais, na hao wananchi walishinda kesi mahakamani, na kwa sababu mahakama ndio mwamuzi wa mwisho, naomba sana kupitia kikao hiki na ninaileta hii rufaa kwako, wananchi hawa walipwe kwa sababu wanayo haki ya kulipwa fedha hizo. Ombi la tatu Mheshimiwa Rais, swala la ununuzi wa pamba kwa kutumia mnunuzi mmoja. Mheshimiwa Rais, mimi nakubaliana principally kwamba swala la ununuzi wa mnunuzi mmoja kwanza linatuondoa kwenye soko huria, lakini pili Kunakuwa hakuna ushindani. Mnunuzi wa pamba unapokuwa na mnunuzi mmoja akipata matatizo tu ya kifedha kidogo, wananchi hawa wanaenda kwenye AMCOS, wanaenda kwenye maeneo ya kuuza pamba, hakuna fedha. Kwa hiyo ukiwa na mnunuzi mmoja ni hatari sana. Sasa bahati nzuri waziri wa kilimo yuko hapa. Bahati nzuri waziri wa kilimo yuko hapa. Mfumo wote ule unaoanzishwa ni lazima usicompromise ushindani katika soko huria. Mfumo wote ule unaoanzishwa usilete usumbufu kwa watu waende kuuza pamba sokoni halafu wasikute pesa. Wakiwa wanunuzi wengi, huyu akiwa na changamoto ya fedha, huyu akiwa na changamoto ya fedha, huyu atakuwa nazo fedha. Kwa hiyo ukiwa na wanunuzi watano huwezi kupata shida ya fedha. Mheshimiwa Rais, sisi kule Kisesa tunakudai, na wale na maeneo mengine kote wanaosema wakudai, zile fedha zihamishe kule zilete Kisesa, kwa sababu bado tuna mipango mingi ya maendeleo katika maeneo yetu. Sasa pongezi Mheshimiwa Rais, umefanya makubwa, na mimi leo nataka nikupongeze hapa. Nimekuwa nikikupongeza ukiwa mbali, hatuonani. Leo ana kwa ana nataka nizifikishe pongezi hizi kwako. Mheshimiwa Rais, mimi ni tofauti kidogo na viongozi wengine ambao wanazungumzia matumizi tu. Mimi naamini kwamba matumizi ni matokeo ya mapato. Mheshimiwa Rais, nakupongeza sana ulipoamua kuunda tume ya maboresho, tume ya Rais ya maboresho ya kodi. Mheshimiwa Rais, hii tume hii wananchi wengi wanaweza kuona kama ni jambo la kawaida, lakini ukweli ni kwamba tume hii inaenda kuwa mwarobaini wa matatizo yote tuliyo nayo. Mheshimiwa Rais, umefanya jambo kubwa, Watanzania watakukumbuka. Kwa tume yetu hii, matokeo ya hii tume yatakapoletwa kwa wananchi na utekelezaji wake, tunajua fedha kwa ajili ya maendeleo katika nchi yetu zitaongezeka. Mapato yanayokusanywa leo, mimi na hapa hapa Mpina, mapato yanayokusanywa leo na TRA pamoja na taasisi zingine za serikali yataongezeka mara mbili au zaidi. Sasa Mungu atupe nini wa Tanzania? Rais wetu umelibuni hili, na ninajua tume ya mipango muda mfupi italeta taarifa yake, na sisi akina Mpina tutahakikisha mapendekezo hayo yaliyoletwa na hiyo tume, hata yakiletwa kesho kutwa tu, bunge likiwa limebakiza siku 5, tutayasimamia kikamilifu ili kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata tija kubwa. Tutakuwa tumetibu leo, tutapata fedha nyingi za maji, fedha nyingi za elimu, fedha nyingi za afya, fedha nyingi za kila mahala. Lakini Mheshimiwa Rais, wanawake wenzako katika sekta ya afya na Watanzania wote watakukumbuka kwa namna ulivyosimamia swala la afya. Umeenda kutembelea hospitali yetu pale, umeona huduma nzuri zinavyoendelea kutolewa. Tumejenga zahanati za kutosha, tumejenga vituo vya afya, tumeboresha hospitali za wilaya, umetuboreshea na kutujengea na kukamilika hospitali ya mkoa wa Simiyu, ambapo sasa wagonjwa wengi waliokuwa wanapelekwa Bugando sasa wanapelekwa muda mfupi tu, wanaenda kutibiwa pale Simiyu, wanarudi wakiwa wamepona. Lakini umefanya kazi hiyo nzuri pia hata kwenye hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili, ambapo wagonjwa wengi waliopewa rufaa za kwenda kutibiwa India na nchi zingine Uingereza kule, leo wanatibiwa kwenye hospitali zetu. Umeendelea kununua vifaa, umeendelea kuboresha hospitali hizo, mambo mazuri yamefanyika. Wanawake wenzako wanakukumbuka kwa kupunguza pia vifo vya kina mama na watoto. Ulipoapa na kuahidi kwamba mama mjamzito na mtoto kazi waliopewa na Mwenyezi Mungu ya kuzaa hakuwapa kifo, na ndio maana ukakataa ukasema lazima huduma za afya ziboreshwe kila mahala. Mheshimiwa Rais, nikupongeze kwa miradi ya kimkakati kwa kukamilisha ujenzi wa SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, lakini bado ujenzi unaendelea kutoka Dodoma kwenda Mwanza. Mheshimiwa Rais, tunaomba hawa wajenzi waharakishe. Wananchi hawa unavyowaona ni wakulima wakubwa wa pamba na mazao mengine, ni wafugaji wakubwa na mifugo yao mingi wanauzia Pugu Dar es Salaam. Tunaamini ile SGR ikikamilika, mifugo yetu tutapakilia tu pale Malampaka. Ng'ombe wetu tunawasafirisha, wanafika kule wakiwa wamekonda na bei imeshuka.
Sasa hivi kujengwa kwa treni ile na kubeba mizigo ile, tutaongeza bei. Kwanza tutasafirisha leo, kumsafirisha ng'ombe mmoja mpaka Dar es Salaam karibia 70,000, lakini ukipunguza na kushuka thamani kwa kukaa muda mrefu njiani, unaweza ukazalisha fedha nyingine mpya 300,000 kwa ng'ombe mmoja. Lakini mazao ya pamba hivyo hivyo yataongeza bei kwa sababu tutasafirisha kwa gharama ndogo. Mheshimiwa Rais, umekamilisha bwawa la Mwalimu Nyerere lote, megawatts zote 2115. Tunakushukuru sana, Watanzania wanakushukuru sana. Tunajua viwanda vingi vitakuja kujengwa, wawekezaji wengi watakuja kujengwa, na hivyo utakuwa umetatua tatizo la kiuchumi la Watanzania, utakuwa umetatua tatizo la ajira ya vijana wetu ambao wanasoma leo wanakosa ajira. Uwepo wa viwanda vingi na wawekezaji wengi, ajira kwa vijana zitapatikana. Najua unaenda kufungua daraja la Busisi, nalo limekamilika. Hongera kubwa kwako. Ujenzi wa MV Mwanza hapa kazi tu, na yenyewe imekamilika. Mheshimiwa, hongera sana. Nimalizie kwa pongezi kwa kusema tumefanya miradi mikubwa ya elimu, miradi mikubwa ya afya, miradi mikubwa ya maji, miradi mikubwa ya barabara, miradi mikubwa ya mawasiliano, miradi mikubwa ya umeme, miradi mikubwa ya kilimo na mifugo. Mheshimiwa Rais, ukifika jimbo la Mpina, ukiwa kwenye helikopta, ukiwa juu, utazani mwanamke kasuka twende kilioni, msuko wa twende kilioni. Pamepasuliwa barabara kila sehemu. Pamepasuliwa barabara kila sehemu. Nadhani ni jimbo lako la kwanza Tanzania kwa ujenzi wa barabara bora kama hilo. Na tumeletewa kwenye barabara ni kama bilioni 7, kwenye maji bilioni 8, na maji menyewe tumepiga hatua kweli kweli. Mheshimiwa Rais, changamoto ya muda. Umesema hapa mradi wa tabia ya nchi ule wa Ziwa Victoria. Mheshimiwa Rais, najua unakumbuka vizuri nikiwa naibu wako ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira. Mheshimiwa Rais, nilikuwa nakusogezea mafaili ya hilo. Tulianza zamani na huo mradi uliuanza zamani, hujauanza ukiwa rais, uliuanza ukiwa makamu wa rais, na nilikuwa nakusogezea mafaili ili huu mradi utekelezwe haraka wa maji kutoka Ziwa Victoria. Sasa huu mradi wetu unatekelezwa kwa awamu, wanakuja polepole mpaka pale Itilima, alafu huku sisi baadaye. Mimi Mheshimiwa Rais naomba hebu anze kuchimba tu kutokea Busega huko, wachimbe mpaka hapo kwa Mpina Mwandoya, waje wachimbe huko, waunganishe moja kwa moja kwa muda mfupi ili tuweze kupata maji kwa urahisi zaidi. Mheshimiwa Rais, nisipoteze muda wako, lakini niseme tu nilizunguka jimbo zima kusoma ilani. Nilipomaliza kusoma ilani kata kwa kata, wananchi wakasema, Mpina, kwa namna mlivyotekeleza ilani na Mheshimiwa Rais, basi sisi tunasema Samia aendelee. Wakasema tena Mpina aendelee. Na wakasema tena CCM iendelee. Kwa hiyo hata pale kwenye majina pale sina mashaka kwa huu ujumbe niliofikisha kutoka kwa wananchi hawa. Mheshimiwa Rais, asante sana, karibu sana, karibu sana Kisesa, asante sana.
Asante sana, naomba tupige makofi mengi sana kwa salamu za wana Kisesa. Kisesa oye! Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya salamu za waheshimiwa wabunge, tunaomba uridhie tupumzike kidogo, na hapa naomba tuishi msemo wa Kiswahili usemao mcheza kwao hutunzwa. Uko kwenye ziara ya mikoa ya kanda ya Ziwa, mwenyeji wetu kwa maana ya local content katika sekta ya usanii ni Bi Elizabeth Malinganya. Na kuomba Elizabeth Malinganya jukwaani, uwanja ni wako sasa. Karibu sana.
Meatu oye! Tutamagie bendera ngwigoria lolo ngwigoria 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 ngwigoria. Mama Samia oye! Bebe Masanja Mabula. Dusomeshe n'abana banike elimu edeni pande. Tuleka gyugusolanya, tulola gyugwikolo. Ogwe taifa lya Tanzania bakema na bagosha pye balelwa nami nolage Samia Suluhu. Omyaji wakwe agasomisha mwanikale gwikolo alelwa na milimo. DJ, tunaenda kumpongeza mama kwa kazi zake sasa. Toboka kilo tueme tumpongeze.
EB Records.
Simama Kisesa, simama Meatu. Simama Meatu. Haya twende. Tumpongeze Ngikolo, tumpongeze Mayo.
Hongera Samia, rais wetu wa Tanzania. Bilioni 11 mama umetupatia kwenye mradi mkubwa wa bwawa la Kasoli.
Mwezi wa 10 tutakurudishia shukurani zetu mama. Mwezi wa 10
Wananchi wa Simiyu tunakupongeza rais wetu. Hongera Samia, rais wetu wa Tanzania.
madiwani oye!
Ujenzi wa sekondari ya wasichana Simiyu umetupatia bilioni 4.1. Wananchi wa Simiyu tunakupongeza rais wetu.
Meya oye!
Hongera Samia, rais wetu wa Tanzania. Sekondari ya wavulana kanda ya Ziwa Simiyu umetupatia bilioni 4.1.
Tutakulipa mwezi wa 10 mama. Kura zetu kwako mama.
Wananchi wa Simiyu tunakupongeza rais wetu. Hongera Samia, rais wetu wa Tanzania. Ruzuku kwenye sekta ya kilimo twakushukuru. Ongezeko la waasa ugani kila kijiji. Wananchi wa Simiyu tunakupongeza rais wetu. Hongera Samia, rais wetu wa Tanzania. Mkoani Simiyu jengo la mama na mtoto. Ongezeko la watumishi wa umma twakupongeza. Wananchi wa Simiyu tunakupongeza rais wetu. Hongera Samia, rais wetu wa Tanzania. Sopito kitenge wananchi dole nongikolo. Rais wetu Mama Samia utemyo hangaya.
Bebe, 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 bebe. Bebe, bebe. Bebe, bebe. Rais wetu Mama Samia
Ontemyo hangaya.
Meatu oye! Wewe, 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 Meatu oye! Mama Samia oye!
Ontemyo hangaya.
Tokito Kitinge.
Rais wetu Mama Samia ontemyo.
Bebe, bebe. Obeja
Rais wetu Mama Samia ontemyo hangaya.
Bebe.
Rais wetu Mama Samia ontemyo.
Nzogito keme kusensema. Alito keme kusensema.
Asante sana, makofi mengi kwa Bi Elizabeth Malinganya.
Halito keme kusensema.
Hii ni kubwa kuliko mpaka Sensema mzungu yule anaangushia Sensema. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya mapumziko mafupi, ninayo heshima kumkaribisha Mheshimiwa Deogratias Ndejembi, mbunge, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, anayemwakilisha Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, aweze kutoa salamu na baadaye aweze kukukaribisha kuzungumza nasi, kuzungumza na Watanzania kupitia hadhara hii ya Wanameatu. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Meatu oye! Meatu oye! Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, nimesimama hapa kwa kazi moja tu, nayo ni ya kukukaribisha ili uweze kuzungumza na hadhara hii. Lakini kabla ya kufanya hilo, naomba kwanza niwaeleze wanameatu mambo machache ambayo serikali yako kupitia uongozi wako mahiri imeyafanya katika halmashauri hii ya Meatu. Mheshimiwa Rais, walizungumza hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na waheshimiwa wabunge, walitaja maendeleo ambayo yamefanyika. Lakini katika halmashauri hii, katika kipindi chako cha uongozi kuanzia mwaka 2021-22, Mheshimiwa Rais umeleta fedha nyingi sana. Hapa Wanameatu katika kipindi cha uongozi wako wamepata madarasa zaidi ya 194 ambayo waheshimiwa madiwani hawa leo waliokuwepo ni mashahidi ya ujenzi wa madarasa haya katika kata zao. Mheshimiwa Rais, wanameatu hawa walikuwa wamezoea kila ifikapo mwisho wa mwaka kuweza kuchangia mbuzi, kuchangia kuku, kuchangia ng'ombe kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ili watoto wao waweze kuingia shule. Lakini wewe ulisema hapana na ukatafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa haya. Lakini katika halmashauri hii wamepata fedha kutoka serikali yako, serikali kuu, ya kujenga shule mpya 4 za sekondari na shule 2 za msingi ambazo hawa madiwani na wana halmashauri hii ni mashahidi wa fedha hizi ambazo zimeletwa. Mheshimiwa Rais, si katika elimu tu, lakini hata katika sekta ya afya, halmashauri ya Meatu peke yake imepokea zaidi ya bilioni 8.49 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa zahanati 18, magari ya kubeba wagonjwa 3, lakini vile vile na vifaa tiba vya kutosha, ambapo wana Meatu hawa ni mashahidi wa kazi yako ulioifanya katika halmashauri yao hapa. Mheshimiwa Rais, wakati unaingia madarakani, halmashauri ya Meatu ilikuwa inapokea bilioni 1 tu kwa ajili ya barabara TARURA. Lakini leo hii tunavyozungumza, mkoa mzima huu wa Simiyu katika mwaka wa fedha wa 18-19 walipokea, katika mwaka wa fedha 21-22 walipokea bilioni 18. Meatu hapo walipokea bilioni 1. Lakini leo hii tunavyozungumza, Mheshimiwa Rais, mwaka wa fedha huu unaomalizika, wana Meatu hawa walipokea zaidi ya bilioni 4 kwa ajili ya ujenzi wa barabara mbalimbali katika wilaya hii ya Meatu. Na katika mwaka wa fedha unaofuata vile vile fedha imetengwa zaidi ya bilioni 4 kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Ni kazi kubwa ambayo imefanywa kwa ajili ya kugusa maisha ya wananchi wa halmashauri hii. Mheshimiwa Rais, nimalizie, kuna hoja ambazo waheshimiwa wabunge walizungumza na maombi mbalimbali. Kuna maombi hapa amezungumza Mheshimiwa Mpina, ameomba ya halmashauri ya Kisesa. Mheshimiwa Rais, maombi haya bado hayajafika ofisi ya Rais TAMISEMI. Hivyo basi niwatake waanze michakato ya kuomba halmashauri hii kupitia vikao vya DCC, kupitia vikao vya RCC na kisha kuwasilisha maombi ya halmashauri mpya ya Kisesa ofisi ya Rais TAMISEMI ili yaweze kufanyiwa kazi na kuona endapo yanakidhi vigezo vya kuweza kupata halmashauri ya Kisesa. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, kuna barabara ambazo zimetajwa na madaraja ambayo yametajwa. Kuna barabara ambayo daraja la Mto Sanga usanifu umekamilika na hivi sasa utafutaji wa fedha unaendelea kwa ajili ya kujenga daraja hili na inahitajika zaidi ya milioni 548 kwa ajili ya ujenzi wa daraja hili. Lakini kuna daraja la Mto Sangoi, usanifu nao umekamilika Mheshimiwa Rais, na utafutaji wa fedha unaendelea, na pale utapokamilika basi ujenzi utaanza. Na daraja la Mto Semu vile vile umetengewa fedha ya usanifu katika mwaka wa fedha wa 25/26. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema haya machache, naomba sasa nitumie nafasi hii niweze kukukaribisha ili uweze kuzungumza na hadhara hii iliyo mbele yako hapa. Mheshimiwa Rais, karibu.
Naomba tusimame tumpokee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante, naomba tuketi. Asanteni sana Mheshimiwa Rais. Kwa ruksa yako naomba uridhie dakika 2 Mheshimiwa Mohamed Hussein Bashe, mbunge waziri wa kilimo, aweze kusema machache yanayohusiana na kilimo. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Tuikale lolo mwadela wa mayo na wababa ndelile mhala mamilimo kinehe. Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa kunipa nafasi na naomba niongee mambo machache. Mheshimiwa Rais, wilaya ya Meatu leo umetoka kutuzindulia kiwanda kikubwa cha kuchakata pamba cha Biosustain hapa katika wilaya ya Meatu. Sasa hiki kitakuwa ni kiwanda cha pili kikubwa katika wilaya hii kikiungana na kiwanda cha Gaki ambacho kipo njiani kule ambako umeingilia.
Kiwanda hiki kitakuwa kina uwezo wa kuchakata zaidi ya tani 350 kwa siku. Kwa hiyo ni kiwanda kikubwa sana. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais, wilaya hii ni moja kati ya wilaya kubwa za uzalishaji wa pamba katika nchi yetu. Meatu ni wilaya ya kwanza ama ya pili, zimekuwa zikishindana kati ya wilaya hii na wilaya ya Igunga katika uzalishaji mkubwa wa pamba katika nchi yetu. Mheshimiwa Rais, zao letu la pamba, ulipoingia madarakani uliamua kuanza mfumo wa ruzuku, na mwaka huu Mheshimiwa Rais tumetoa ruzuku katika wilaya hii ya Meatu. Tumetoa mbegu zaidi ya tani 2434 zenye thamani ya bilioni 3.6. Tumetoa viwadudu zaidi ya lita 800,000 zenye thamani ya bilioni 4.8. Tumetoa vinyunyuzi zaidi ya eka paki 8,014 zenye thamani ya milioni 960. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa kuwa uliamua kufufua zao hili, ulitoa matrekta. Napenda kukutaarifu kwamba kati ya matrekta 200 ya serikali yaliyotolewa katika mkoa wa Simiyu, matrekta 60 yako wilaya ya Meatu, hapa Meatu. Na tumeanza programu hii mwaka huu katika msimu huu wa kilimo, ambapo uzinduzi nilikuja kufanya mwenyewe na nilifanyia jimboni kwa Mpina hapo kijijini kwao. Ndio nilifanya uzinduzi wa programu hii. Na wakulima wanalimiwa kwa bei ya shilingi 35,000. Umenipa maelekezo juzi Simiyu, tuongeze matrekta mengine. Mwaka huu tutanunua matrekta mengine 450, na nataka nitumie nafasi hii kuwaomba wakulima wote kwa maandalizi ya msimu ujao, nendeni mkajiorodheshe kwenye chama chenu cha msingi na wale maafisa ugani wa BBT, wakulima wote wanaotaka kulimiwa na serikali kwa njia ya ruzuku. Lakini jambo la tatu, na bei itakuwa ile ile shilingi 35,000 kwa ekari. Wakulima huku wanalimiwa kwa zaidi ya shilingi 60,000 mpaka 70,000. Lakini mwaka huu Mheshimiwa Rais umenipa idhini ya kuwaletea wakulima wa pamba mbolea maalum ambayo tutaanza kuigawa mwezi wa 10 kwa ajili ya kutumika kwenye zao la pamba, na mbolea hii itagaiwa bure kwa wakulima wa pamba. Kwa hiyo mkulima wa pamba mwaka huu atapata mbegu bure, atapata kiuatilifu bure, atapata huduma ya trekta kwa bei ya ruzuku na atapata mbolea kwa ajili ya zao la pamba. Mheshimiwa Rais, trekta ulizogawa hapa zina thamani ya zaidi ya bilioni 3.6 na tunataraji kutumia zaidi ya bilioni 3.6 zingine kwa ajili ya trekta kuja katika wilaya hii ya Meatu. Jambo jingine Mheshimiwa Rais ambalo nitaka nilitolee maelezo na nataka niliongee ili polepole wakulima wote wa pamba na wanasiasa wenzangu wanielewe katika hili. Mheshimiwa Rais, toka historia ya nchi hii mkulima wa Simiyu alikuwa anapata kilo 200 na kilo 300. Wanasiasa wa mkoa wa Simiyu wameitumia pamba kama siasa na sio zao la kiuchumi la kuwatoa watu katika umaskini. Kwanza, hakuna mtu yoyote anayeweza kutathmini bei ya pamba isipokuwa serikali. Hata wakiwa wanunuzi 500 kwenye kijiji, bei ya pamba inaamuliwa na serikali. Na mimi nataka nimuombe ndugu yangu Mpina hapa hapa mbele ya wananzengo. Mimi na yeye tulishakubaliana Mheshimiwa Rais, atasema hoja zake nitazijibu hadharani, kwa sababu hakuna ambalo serikali inaficha. Mpina huyu aliua kitalu cha mbegu katika kijiji cha Mwabusalu kwa siasa hizi hizi za kuwadanganya wananchi. Serikali ikakiondoa. Tuliweka kitalu, wananchi wale walikuwa wanapata zaidi ya milioni 250 mpaka milioni 320. Fedha za ziada ukiacha bei. Akaenda kuwahamasisha wapande mahindi ndani ya hizo katika hivyo vitalu. Hatuwezi kuruhusu mfumo huu ambao wanao, na mwaka 2019-20 alikuwemo kwenye serikali. Ni mmoja kati ya watu waliompotosha Rais Magufuli kumwambia kuwa bei ya pamba duniani ni juu, rais atangaze bei. Matokeo yake pamba ikafa, Hawa wananchi pamba zikanunuliwa 500 500, ikawa matatizo matupu. Nataka nimwambie yeye na wanasiasa wote wa Simiyu, sintaruhusu mtu yoyote aharibu mfumo ambao tumeanza kuujenga. Mwaka huu wilaya hii, Mheshimiwa Rais, pamba ilianguka mpaka tani 30,000. Tunataraji kuvuna tani 60,000. Na niwaambie wakulima, endeleeni kukusanya pamba, bei anayeamua serikali, na tunapanga sisi bei, sio mtu yoyote. Tulianza na 1150, leo tuko 1200. Mwaka jana tulianza na 1150, tukamaliza na 1700. Serikali itakuwa inatoa bei kutokana na mwenendo wa bei ya soko la dunia. Mfumo wa contract farming ndio mfumo sahihi wa kuondoa tatizo la pamba. Nyinyi wakulima hamwezi kutetewa na mtu mwingine isipokuwa serikali iliyoko madarakani. Na nataka nirudie tena, niwaonye wanasiasa wote. Mheshimiwa Rais, ninajua wapo watu waliwafata wasaidizi wako wakiwaambia eti serikali itoe ruzuku ya bei. Serikali haitorudia makosa iliyoyafanya mwaka 2019-20. Makosa haya haya ya namna hii anayoyafanya Mpina ndio yaliua korosho kwenye nchi hii, yaliua tumbaku kwenye nchi hii, yaliua pamba kwenye nchi hii. Hatuwezi kuruhusu kama taifa kuja kuruhusu kuumiza mazao katika nchi yetu. Niwaombe wakulima, aminini mfumo unaojengwa na serikali, tutaendelea kusimamia, na mfumo huu wa BBT ndio mfumo sahihi. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Nimesema niyaseme haya, kuwe na uwazi na ukweli. Asante sana.
Mheshimiwa Ndejembi, tafadhali naomba uje mkaribishe.
Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba nichukue nafasi hii sasa kukukaribisha ili uweze kuzungumza na Wanasimiyu. Karibu sana.
Naomba tusimame.
Simama, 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 usitetereke, simama, tunakuamini.
Asante Toti, nawashukuru sana. Meatu oye! Meatu hamjambo? Nawashukuru sana. Naomba tukae. Mheshimiwa Deogratias Ndejembi, Waziri wa Ardhi unayemwakilisha Waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Aishatu Kijaji, Waziri wa Viwanda, waheshimiwa mawaziri wote mlioko hapa, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Simiyu, mwenyeji wetu, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu yetu John Mongella, pamoja na mwenyekiti wa CCM wa mkoa na viongozi wengine wa chama. Tambue uwepo wa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wa mkoa huu pamoja na wajumbe wote kamati za siasa za mkoa na wilaya. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wa vyama vya siasa wa wilaya hii. Tambue uwepo pia wa makatibu wakuu waliopo hapa pamoja nasi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Meatu, kamati za ulinzi na usalama mkoa na wilaya hii, waheshimiwa wabunge na waheshimiwa madiwani, viongozi mbalimbali wa serikali mliopo, Dr. Riyadh, mmiliki wa kiwanda cha Biosustain na wote wanaowakilisha sekta binafsi mlioko hapa, machifu wenzangu na wazee wa Meatu mliopo hapa, ndugu wananchi, vikundi vyote vya burudani, mabibi na mabwana, ndugu zangu wanahabari, Meatu oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndugu zangu, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu tujalia uzima na kutufikisha salama katika wilaya hii ya Meatu. Niwashukuru sana sana wananchi wa Meatu na mkoa wa Simiyu kwa ujumla kwa kujitokeza kwa wingi na kuleta hamasa katika ziara hii. Asanteni sana wana Meatu. Ndugu wananchi, nipo katika mkoa wa Simiyu kwa ziara ya siku 5 inayolenga kuzungumza na wananchi ili kujua changamoto zao. Lakini vile vile ziara hii inalenga kukagua utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo viwanda kama nilivyofanya asubuhi hii. Lakini kabla sijaendelea, ndugu zangu wana Meatu, nitoe pole nyingi sana. Pole nyingi sana. Tumepoteza vijana wetu 4, lakini na wengine kadhaa wameumia katika usafiri kuja kwenye mkutano huu. Nitoe pole sana kwa wana Meatu. Ndugu zangu, katika wilaya Meatu, asubuhi hii kama nilivyosema, nimefungua rasmi kiwanda cha pamba cha Biosustain cha kinachomilikiwa na Dr. Riyadh. Kiwanda hiki kinachochakata pamba, mbali na kutengeneza ajira, kitapanua soko la wazalishaji wa pamba wa hapa wilaya ya Meatu. Soko liko pale, na ndio madhumuni ya serikali kupeleka viwanda maeneo mbalimbali. Nimeelezwa kwamba uwekezaji katika kiwanda hiki umezalisha ajira za kudumu 375 na ajira za muda 880. Hili si dogo. Muhimu zaidi, wawekezaji wa kiwanda hiki wanakusudia kupanua uwekezaji wao kwa kuongeza kiwanda kingine chenye thamani ya shilingi bilioni 12 kwa ajili ya uzalishaji wa mafuta ya mbegu za pamba na alizeti. Haya ni maendeleo makubwa sana, nami nawahamasisha wawekeze zaidi. Ndugu wananchi, serikali inaendelea na jitihada za kuvutia viwanda katika wilaya ya Meatu na mkoa wa Simiyu kwa ujumla. Kwa sasa Meatu ina viwanda vikubwa vitatu, viwanda vidogo 148 na viwanda vidogo sana 268 vilivyotoa jumla ya ajira 1342. Niwahakikishie wawekezaji wa viwanda, kikiwemo kiwanda hichi nilichokifungua asubuhi, kwa serikali itaendelea kuweka mazingira mazuri kwa ajili ya kukuza viwanda vya ndani. Aidha, nitoe rai kwa wananchi kuendelea kuzalisha pamba na mazao mengine ili kuendelea kupeleka mali ghafi inayotakiwa kwenye viwanda hivyo vilivyopo na kuzidi kuvutia viwanda vingine. Niwapongeze sana wakulima kwa juhudi zenu kubwa zilizowezesha uzalishaji wa pamba katika halmashauri ya Meatu kuongezeka kutoka kilo milioni 22,713,000 mwezi Novemba 2020 hadi kilo 40 milioni 286,000 kwa sasa. Takriban mmezalisha maradufu. Hongereni sana wana Meatu. Ndugu wananchi, kutokana na utekelezaji wa mipango na miradi mbalimbali, hususan ile tuliyobainisha kwenye ilani ya uchaguzi ya 2020, wilaya Meatu imeendelea kushuhudia maendeleo makubwa tena katika nyanja zote kama ilivyosemwa vizuri hapa na mbunge Lea. Na hapa naomba nitoe mifano michache tu. Kwanza, na waziri wa TAMISEMI anayemwakilisha waziri wa TAMISEMI amesema kwamba zimeletwa fedha kadhaa kwa ajili ya sekta ya afya, lakini niseme kwamba hospitali kongwe ya wilaya imekarabatiwa na kuboreshwa pamoja na kuongezwa jengo la ICU na wodi ya wazazi. Vituo vya afya viwili vimejengwa katika kata ya Mwangudo na Mwasengela. Vile vile majengo ya upasuaji na wodi za wazazi yamejengwa Bukundi. Aidha, serikali imeleta zaidi ya shilingi bilioni 23 milioni 980 kwa ajili ya elimu ya msingi na sekondari, zikiwemo shilingi bilioni 8 milioni 640 kwa ajili ya elimu bila malipo ndani ya wilaya hii ya Meatu. Uwekezaji huo umeongeza idadi ya wanafunzi wa sekondari kutoka 9458 mwaka 2022 hadi 12630 mwaka huu, huku wanafunzi 9599 wakiandikishwa kwa ajili ya elimu ya awali Na 11,000 darasa la kwanza bila mchango wowote kutoka kwa wananchi. Hii ni kazi ya serikali ya awamu ya sita. Katika kuwawezesha wananchi kiuchumi, jumla shilingi milioni 799 zimetolewa kwa vikundi 89 vya vijana, akina mama na watu wenye ulemavu kama mikopo ya 10% ya makusanyo ya halmashauri tangu mwaka 2021. Niipongeze wilaya halmashauri kwa uwezeshaji huu, lakini niiombe iweze kufanya vizuri zaidi. Na nitoe rai kwa wananchi kuendelea kulipa kodi na tozo mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya halmashauri yetu. Natambua kwamba wanameatu ni wafugaji wazuri pia. Ili kulinda ubora wa mifugo na bidhaa za mifugo, serikali ilianzisha kituo cha wakala wa maabara ya wanyama katika halmashauri ya wilaya ya Meatu. Kituo hiki kitasaidia kupima, kubaini magonjwa ya mifugo ili hatua stahiki za kitabibu ziweze kuchukuliwa kwa ajili ya kuilinda mifugo yetu. Pamoja na hayo, jana nilizindua kampeni ya chanjo ya mifugo inayolenga kulinda na kuongeza thamani ya mifugo yetu. Hivyo nitoe wito kwa wananchi kushiriki ipasavyo katika kampeni ya chanjo ya mifugo na kuingia kwenye ufugaji wa kisasa wenye tija zaidi. Pamoja na yaliyoelezwa na waziri na mbunge, kama tulivyoahidi kupitia ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 hadi 2025, miundombinu ya umeme sasa tumeifikisha kwenye vijiji vyote 109 vya Meatu. Ila hatujaishia hapo tulipoahidi. Tunaendelea mbali, kazi inaendelea sasa kwenye vitongoji. Pamoja na jitihada hizi zote, ninafahamu kwamba kuna changamoto ya umeme kutokuwa na nguvu ya kutosha. Naomba kuwataarifu kwamba serikali imejipanga kukabiliana na hili. Tayari tuna mradi wa ujenzi wa njia za kusafirishia umeme kutoka Shinyanga hadi Simiyu na ujenzi wa kituo cha kupozea umeme cha mkoa wa Simiyu. Mradi huo utakapokamilika utawahakikishia wakazi wa Simiyu umeme wenye nguvu na wa kutosha kwa ajili ya shughuli mbalimbali za uzalishaji ikiwemo viwanda. Lengo letu ni kutaka wananchi watumie nishati ya umeme kuongeza thamani ya mazao na kilimo na ufugaji. Nimepokea pia taarifa kuhusu kero inayotokana na kuchelewa kwa utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa daraja la Itembe. Daraja hili ni sehemu ya mradi wa ujenzi wa barabara ya Karati Mbulu Dongobesh Haydom Sibiti mpaka Maswa yenye kilomita 389. Barabara hii inaunganisha mikoa minne: Arusha, Manyara, Singida na Simiyu. Lakini ndugu zangu, habari njema ni kwamba kwa sasa serikali iko kwenye hatua za mwisho za kukamilisha mradi huu. Nafahamu adha ambayo wananchi wamekuwa wanakumbana nayo, ikiwemo kulazimika kusubiri masaa 4 mpaka 6 wakati wa msimu wa mvua ili waweze kuvuka kwenda upande wa pili. Kwa hiyo kama nilivyosema, nataka niwahakikishie kwamba adha hiyo inakwenda kumalizika. Ninaamini wananchi wamejipanga vyema kutumia fursa zitakazokuja baada ya kukamilika kwa daraja hili, ikiwemo utalii kwenye mbuga za wanyama za Maswa, Ngorongoro na Serengeti, ambapo mtaweza kufika kwa urahisi zaidi kupitia wilaya ya Meatu. Meatu oye! Ndugu wananchi, natambua pia kwamba wilaya ya Meatu bado inakabiliwa na changamoto ya maji. Na tatizo kubwa ni kwamba maji yetu yana chumvi. Tumeleta magari, tumechimba visima, lakini maeneo mengi visima maji yamekutwa yana chumvi. Lakini nataka niwape habari njema pia kwamba mradi wa kutoa maji Ziwa Victoria unakuja kumaliza shida hii. Hata hivyo, pamoja na mradi ule ambao tumeuanza na unaendelea, mwaka uliokwisha wa 2024 tulikamilisha mradi wa maji wa Inonelwa uliogharimu shilingi bilioni 4 milioni 860. Mwaka huu serikali inaendelea na miradi ya maji Semu, Mbalagane, Mwakipopo, Buliashi, Mwabumwa, Mwashata na Mbushi. Vile vile Kwa kutumia mitambo ya kuchimba visima, tutaendelea kuchimba visima kwenye maeneo ambayo chumvi haiko au iko chini sana. Pamoja na hayo, kama nilivyosema, niwahakikishie kwamba mradi wa kutoa maji kutoka Ziwa Victoria tutakwenda kutatua kwa kiwango kikubwa changamoto ya maji katika eneo hili. Ndugu wananchi, kwa kuwa ziara bado inaendelea, nataka nihitimishe kurejea shukrani zangu kwenu wananchi kwa mapokezi na hamasa kubwa katika ziara hii. Lakini kabla sikuhitimisha, naomba sasa niende kwenye maombi ambayo ndugu yangu Mpina aliyaomba. Ndugu zangu, ndugu yangu Mpina aliomba barabara kwamba barabara hii ni ya vumbi, madaraja matatu na kuwepo kwa halmashauri ya wilaya ambayo waziri alishasema. Lakini uwepo wa halmashauri ya wilaya sehemu yoyote huanza na mchakato wa ndani. Unaanza na mchakato wa ndani, ombi linapelekwa TAMISEMI, TAMISEMI wanachakata na huku juu tunamalizia. Lakini hatoki mtu kuomba juu kwa rais wakati ndani huku alikotoka mchakato haujaanza. Hilo halipo. Kwa hiyo kama alivyosema waziri, anzeni mchakato. Lakini jengine ameomba madaraja na barabara. Ndugu zangu, maombi kama haya Lea huyu aliyowasilisha bungeni na mawaziri wakatekeleza maombi yake. Sasa maombi haya kuyaleta hapa kwenye mkutano kwa rais ni kujitafutia umaarufu na kuprove, kuthibitisha kwamba mbunge hakulifanyia haki jimbo lake. Angesema bungeni kazi hii ingefanyika, lakini inaonyesha mbunge hakulifanyia haki jimbo lake. Lakini la pili, kwa sifa alizozitoa na maelezo aliyoyatoa, SGR, Mwalimu Nyerere, daraja la Busisi, MV Mwanza, huyu si mbunge wa jimbo bali ni mbunge wa taifa. Kwa hiyo nadhani tunapokwenda huko muache nimchukue kwenye nafasi zangu 10. Mwenziwe Lea amesema kila kilichofanyika jimboni na amount ya fedha akitoa kichwani. Lakini mbunge wa Kisesa ni kurukaruka na kwamba Kisesa tunakudai. Lakini ukifata maandiko na rekodi za serikali tumefanya mambo mengi sana Kisesa. Amenishangaza kusema Kisesa iko kama mwanamke aliyesuka nywele. Ina maana amedharau jimbo lake. Angesema kumekatwa mabarabara, maendeleo yameonekana na hivi. Lakini ndugu zangu, nadhani mngekuwa serious kutuletea wabunge wa kukutoleni huduma kwenye majimbo yenu. Nadhani mngekuwa serious kwenye hilo. Kwa hiyo huyu ni mbunge wa taifa na sio mbunge wa jimbo, kwa sababu hakuongea chochote cha jimbo lake, baada barabara za kusuka nywele ndicho alichoongea. Uvamizi wa tembo, hatua tumeanza kuzichukua, na mambo haya ni hatua kwa hatua. Kama tumeweza kujenga vituo vitatu, bila shaka kama tatizo bado ni kubwa, angemuona waziri wa maliasili na utalii akiwa bungeni, na waziri angejua cha kufanya, na sio kuja kulalamika hapa mbele ya rais na kutaka umaarufu mbele ya wananchi, umaarufu ambao kazi hazifanyi inavyopaswa. Kesi ya wafugaji mahakamani, anajua kesi iko wizarani inashughulikiwa, lakini alitaka iseme hapa ili wananchi wake wamsikie. Ndugu zangu, huyu ni mbunge wa kitaifa na sio mbunge wa jimbo. Kama kweli wana Kisesa mnataka maendeleo, huyu mbunge sio wa jimbo, ni wa kitaifa. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niwapongeze viongozi wa mkoa, wilaya na halmashauri kwa kazi mnayoendelea kuifanya, na niwaombe sana muendelee kufanya kazi, muwatumikie wananchi ili maendeleo kwa wananchi yaonekane. Nyinyi tuliowaleta huku si watawala, mnamwakilisha rais, lakini si watawala, ni watumishi wa wananchi. Kwa hiyo niwaombe sana, watumikieni wananchi. Niwaombe sasa mturuhusu tuendelee na ziara katika maeneo mengine, na asanteni sana Kwa kutusikiliza. Asanteni sana.
Toti, tunaomba tumsindikize Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.